Na miongoni mwa misemo ambayo ilienda viral sana inasema kilimo ni uti wa mgongo, ikiwa inamaanisha ukiwa mkulima au kilimo ni miongoni mwa vyanzo ambavyo vinaweza vikaipa taifa kipato na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi zaidi. Na mimi langu jina ni Trim Jinkashi na hii ni Trim Media, lakini kule nchini YouTube unapatikana kama Ruangwa Online TV. Nimezunguka au nime switch on kwenye swala zima la kilimo. Msimu wa 2024 2025 umeisha kwenye kilimo cha korosho, ambapo nimezunguka nikachukua maono au maoni ya wakulima wakawa wanasemaje kuhusiana na kilimo, wameonaje msimu wa 2024, je, mapungufu yako wapi na wapi serikali iboreshe? Wao wenyewe wamesema, na mimi nilikuwa tu kama mfuatiliaji au napita na wahoji kidogo, wao watueleze wameonaje, utawasikia wenyewe wanasemaje. Nimezunguka kwa vijana, pia nimekuta wazee, pia na wale nguvu kazi ambao wababa ambao wanamiliki mashamba, wao wenyewe walikuwa na maono, utawasikia wenyewe wanasemaje. Mimi ni Tim Jinkashi, nyuma ya kamera ni Ligologolo Icon.
Kwa majina naitwa Majidi Hassan Mnalihinga, ni mkazi wa Mdimba, pia ni mkulima wa korosho. Kupitia zao la korosho kwa msimu huu 2024/25 wakulima tumenufaika kutokana na bei za minada ambayo iliyojitokeza, ambayo ilishawishi kwa kipindi cha awali kutoka 4,100, 3,600, 3,500, 3,400 hadi shilingi 3,000. Kwa bei hizi sisi wakulima wa korosho tuliridhika nazo, lakini tumekutana na changamoto wakati tunazipeleka korosho maghalani. Changamoto ambazo zilikuwepo, kwanza uhaba wa magari ya kusafirisha mzigo wa korosho, lakini pili, changamoto ambayo iliyochangia upungufu wa gunia, ambazo changamoto hizi mbili zimesababisha baadhi ya minada kushuka kutokana na kuto kuwepo vitu hivi viwili ambavyo vingeharakisha kwa mkulima kupata bei nzuri ya korosho, ambayo imegharimu kwa mkulima wa korosho kuja kupokea chini ya bei kutoka shilingi 3,000 lakini kupokea shilingi 2,600, 2,700, 2,500, 2,000. Lakini sio hivyo tu, manake hiyo hali iliendelea hadi kufikia kipindi cha mkulima kupokea 1,500. Hadi leo tunavyozungumza msimu unaisha, kuna baadhi ya wakulima wamepokea shilingi 1,000. Kwa hiyo kwa hizi changamoto naomba serikali kwa msimu 2025 26 tunaoendea wajaribu kufanyia suluhisho mapema ili sisi wakulima tusiathirike kupitia zao la korosho, maana sisi ndio zao letu tunalotegemea. Tunahitaji bei ziwe kama hivi, ziwe na mwendelezo, isiwe tu kwa sababu tunaelekea kwenye chaguzi ikawa kama ni vishawishi kwa wakulima ili tuweze kupeleka mazao yetu ili tuwachague viongozi. Lakini tunataka kwa serikali, kama serikali sikivu, basi isishushe tena bei kutoka shilingi 2,000, tunataka ianzie shilingi 3,000 na kuendelea, ili wakulima wa korosho tuendelee kunufaika, kwani sisi ndio zao letu kubwa ambalo tunatarajia kuendeshea maisha yetu, kusomesha, ujenzi na miundombinu mbalimbali ambayo tunakusudia au tulioko kuna malengo nayo. Kwa hiyo naomba ndugu wananchi mnaonisikia wenzangu, mzidi kusapoti na mzidi kuendelea na kilimo cha korosho ili tuendelee kujiendeleza katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia kama utaratibu wa pembejeo bado ni upo, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano basi waipeleke viuatilifu mapema ili tuendane na ratiba za kwenda kupuliza mashambani kwetu. Kwa uchachuo na mazungumzo hayo machache ambayo niliyozungumza, naomba tu serikali kama itanisikia basi waweze kutuunga mkono na waweze kusapoti kwa muda ili tuweze kuendea kilimo kwa muda ambao tunatarajia kuanza kilimo hiki cha msimu 2024 25 26.
Blaza yangu hapa naye akaongeza kitu kuhusiana na maono yake alivyoona msimu wa 2024 2025. Je, wapi mfumo umefeli na wapi umefaulu? Naye akawa na yake ya kuyasema ambayo ni haya hapa, msikie mwenyewe anasemaje.
Kwa majina naitwa Fadhili Kaini Mkwavila, ni mkulima wa zao la korosho natokea kijiji cha Mdimba, wilaya ya Tandahimba. Kwa msimu huu wa 24 25 wakulima tumepata manufaa makubwa sana kutokana na bei hasa zile za mwanzo, lakini changamoto zimezipata mwisho ambako kutokana na ukosekanaji wa magunia na magari ya kusafirishia mizigo imesababisha ucheleweshaji sana watu kusafirisha mizigo yao. Utakuta mkulima amepima korosho zake tarehe 24 mwezi wa 10, lakini mpaka leo mwingine hajapata malipo. Lakini changamoto zingine ambazo zinatokea ni kwenye maghala, hasa wapimaji hao hizi korosho ambao ni makarani. Kuna michezo inachezwa, tuombe hiyo serikali waifuatilia sana. Utakuta mkulima amepima korosho zake mapema, lakini jina lake Karani analisafirisha kumpelekea katibu kwamba hii ndio fomu ya masafirisho, lakini kule katibu anachofanya anabadilisha lile jina, anawekwa mtu mwingine. Kwa hiyo utakuta msimu unaisha, mkulima ana cheti chake mkononi na amepima tarehe za mwanzo kabisa, hajapata pesa. Akienda kufuatilia utakuta lile jina ambaye atakayepokea pesa anapokea mtu mwingine. Kwa hiyo tunaomba serikali ilifuatilie sana hatua hii, lakini pia naiomba serikali kupitia hili zao la korosho waangalie sana wakulima, wajaribu kuwakaribisha wawekezaji na waje wawekeze katika maeneo ambayo kunapatikana mazao. Utakuta mwekezaji anakaribishwa labda Dar es Salaam ajenga kiwanda, kule ni mbali. Wakaribishe wawekezaji maeneo yetu ambayo tunafanya shughuli zetu, ili na sisi tupate uwepesi na hizi bei ziwe endelevu, isiwe bei za muda mchache kwa sababu ya uchaguzi. Maana tunajua na kila mwaka na au miaka inavyofikia uchaguzi mazao yetu yanakuwa yanapanda bei, lakini ukishapita uchaguzi hali inakuwa ni ngumu sana ya wakulima. Maana inachukua mpaka miaka 5 mkulima hana manufaa na kile kilimo anachokifanya. Kwa hiyo tunaiomba serikali iboreshe viwanda kama ilivyoanza, kwa mfano kama Kitama kuna kiwanda, Tandahimba kuna viwanda vidogo vidogo, na hata yale maeneo ya vijijini ambako kunazalishwa sana korosho kwa wingi, na kwenyewe kuwepo viwanda vidogo vidogo ambavyo vitamfanya mkulima zao lake asipate tena shida ya kwenda kugombana na karani au mwenyekiti wa chama cha msingi au watu wa ushirika. Kwa hiyo naiomba serikali jambo hilo ilifuatilie sana, pasiwe shida au pasiwe sharti gumu sana kwa mwekezaji ambaye anakuja kuwekeza kwa ajili ya kuboresha kilimo chetu. Na jambo la mwisho, naiomba serikali iendelee kutufanyia tafiti ya kutosha kuhusiana na zao hili la korosho, hasa hasa zile mbegu. Kwa sasa hivi tulikuwa na wingi wa kuzipata mbegu, lakini bado tunahitaji mbegu bora zaidi ambazo sababisha kilimo kipanuke kama kinavyoendelea sasa, kizidi zaidi ya hapa. Na yale maeneo mengine ambako wakulima wengine hawana uwezo wa kukata misitu, serikali ione namna gani inawasaidia kuweza kulima maeneo kupanda hili zao ambalo zao ni kubwa na la biashara ambalo litawasaidia kuliko kulima mazao mengine madogo madogo ambayo yanachelewesha sana maendeleo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo.
Pia na wakulima chipukizi nao wakawa na yao ya kuyasema kuhusiana na maono yao, na je, wameuonaje msimu wa 2024 2025?
Kwa majina naitwa Abu Msafiri, ni mzaliwa wa Mdimba, wilaya ya Tandahimba. Tunazungumzia kuhusu swala zima la korosho mwaka huu. Bei zilikuwa mzuri, minada ilikuwa mizuri, lakini kutokana na mazingira katika malipo sasa tulipata 1700 wakulima. Tumepima korosho mwezi wa 10 tarehe 4 tarehe 5, lakini tukapata 1700. Sasa nashangaa tu hili swala lipoje? Maana katika hesabu ya haraka haraka minada ilikuwepo mizuri, na isitoshe sasa tukapokea shilingi 1700 hali ya kuwa watu wengine wamepokea shilingi 3000 na hela. Lakini mwezi wa 10 huo huo tumepokea shilingi 1700. Hapo mimi nashangaa. Umeona bwana, kutokana na mazingira mimi mwenyewe mwaka huu nilipata tani 3. Lakini tani 3 hizo hizo kiukweli tu nimepokea shilingi 1700. Kwa hiyo hapo mimi nashindwa kuelewa ili swala lipoje.
Naitwa Bashari Musa Mohamed Mnaliopa, mkazi wa Mdimba, wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara. Mimi kwa upande wangu naona malipo ya korosho mwaka huu yameenda tofauti kutegemea na jinsi bei ambazo za matajiri walionunua mzigo. Matajiri walikuwa wanafika bei nzuri sana na minada ilikuwa inawekwa wazi, haikuwa inafichwa fichwa. Kilichokuja kutokea, korosho tumepima mwezi wa 10 tarehe 5 5 15 tumekuja kupata 1700. Hiki kitendo kimenichanganya, na nikifanya uwiano na wenzetu wa wilaya ya Newala, wengine wamepima tarehe 20 25 mwezi wa 10 mwezi wa 11 wamekuja kupata bei rahisi, wamekuja kupata bei nzuri, wamekuja kupata shilingi 3000, 3200, 3000 kamili, 2800. Kwa hichi kitendo mimi kimenichanganya, ila kiukweli mwaka huu bei za korosho zilikuwa nzuri na zilikuwa zinatusawishi, zilikuwa zinaenda vizuri kabisa.
Kwa majina naitwa Rajabu Meeke kutoka Mdimba, Tandahimba, wilaya ya Mtwara. Korosho mwaka huu malipo yalikuwa mazuri kwa baadhi ya wakulima ambao watu ambao wamepeleka mapema walipwa vizuri, ila kwamba tulipeleka kama tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 15 mwezi wa 10 malipo yalikuwa mabaya kiukweli. Sasa sijajua ni system za walipaji wa korosho au la, mazingira ya uongozi ghalani labda ndio imesababisha haya yote, kwa sababu wakulima wengi wanalalamika na malipo mwishoni yamekuwa malipo madogo sana.
Baada ya kulipwa 2000 mtu amelipwa 1500, 1200. Kwa hiyo hili swala kifupi kwa sisi ambao tuko kama wakulima wadogo ambao tunachipukia, tunaona kabisa kuna ulaki ambao unafanyika. Sasa sijajua ni serikali yenyewe au la system za nini za malipo hawa nini ambao wamepewa nafasi ya kusimamia kwenye magari.
Mzee wangu naye hajabaki nyuma, ameona changamoto ambazo amezipata msimu wa 2024 2025, naye amekuwa na yake ya kuyasema ambayo ni haya hapa.
Mimi naitwa Yusufu Muhammad Selemani. Changamoto bwana iliyonikuta msimu mzima ulikuwa mzuri, lakini umekwenda ukawa na matatizo mbele yake.
Matatizo yapi hayo labda?
Matatizo likuja, minada imenadiwa vizuri, alafu kila mara kila wiki inapungua mpaka imefikia hali sio nzuri, watu wanalalamika. Nasikia wengine pesa zimekatwakatwa ovyo katika mabenki, wengine malipo mpaka leo hawajapata.